Kwa niaba ya serikali ya awamu ya sita, leo tarehe 3 mimi mkuu wa wilaya nimefika, nimetaarifiwa juu ya yote ambayo mmefanya na watangulizi wangu. Mwambieni tunasema asante sana, tunashukuru sana, na tutaleta shukurani kwa maandishi, kwa sababu maandishi yanadumu. Sisi wanadamu tupo, kesho hatupo. Tutaleta shukurani kwa maandishi ili kumbukumbu ziwepo, lakini viongozi pia wanaotusimamia watambue kwamba huko Ubungo wapo wadau wa maendeleo ambao wameshikana na Mheshimiwa Rais na wanaendelea kufanya naye kazi kwa ajili ya kusogeza huduma kwa wananchi. Kwa tunashukuru brother, asante, na tutaleta shukurani rasmi kwa maandishi za kuonyesha shukurani zetu na kuweka kumbukumbu sawa, ili siku moja mimi na wewe tukiwa hatupo ofisini, watakaokuwa wanaongoza kanisa na watakaokuwepo kwenye ofisi zetu wawe na kumbukumbu juu ya yaliyotokea wakati wao hawapo. Asante sana. Na kwa wahudumu wenzangu wa hapa, watumishi wenzangu wa serikali, tumeshatengenezewa mazingira mazuri ya kufanya kazi, kituo kinapendeza, kuna vitu vya kisasa kama mlivyotuonyesha, kitu umeyataka na mambo mengine. Tuendelee kutoa huduma nzuri kwa wananchi, kwa sababu miundombinu na uwekezaji mkubwa huu wa serikali na wa wadau, mwisho wa siku reflection iwe kwenye huduma. Sasa wananchi wapate huduma nzuri usiku na mchana, tusijali hali mvua au jua, kwa sababu namna ya kujikinga ipo. Wananchi wapokee huduma sasa inayoendana na uwekezaji ambao uko hapa. Sawa jamani, daktari? Tufanye hivyo ili sasa uwekezaji uwe na tija na wananchi waweze kupata huduma inayostahili.
Miradi hii inafadhiliwa na kanisa kutokana na zaka zinazolipwa na waumini kote duniani. Ni kama sisi tunavyohimiza kulipa kodi serikalini, basi na sisi tunapolipa zaka, zaka ndiyo inayowezesha kuyafanya yote haya, kwamba kile ambacho mtu anakitoa kiweze kuwahudumia watu wengine bila kujali rangi, bila kujali itikadi ya kisiasa, maadamu sisi sote ni watoto wa Baba yetu wa mbinguni. Kwa hiyo bila kupoteza muda, najua muda wako ni mchache, nichukue tena fursa hii kukushukuru na kuwashukuru viongozi wote. Bado tunayo miradi mingine ambayo inaendelea kama ulivyoambiwa, kama Makuburi jeshini pamoja na Amani. Bado hii miradi ya shule inaendelea na mingine tulishakabidhi. Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kutuunga mkono pale tunapobisha hodi, tunapotafuta usaidizi wa serikali kukamilisha miradi hii. Sisi na serikali tunafanya kazi moja kuwahudumia umma wa watoto wa Baba yetu wa mbinguni.